Kuanzia leo
Rais wa Chama cha watu wenye Ualbino nchini Tanzania TAS Godson Mollel ameonyesha kushangazwa na mahakama ya Tanzania kushindwa kutoa adhabu kali kwa watu wanaokutwa na hatia ya kuwakata viungo au kuwaua watu wenye ualbino. Akizungumza na wanahabari mkoani Pwani ikiwa ni siku ya kwanza ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kuongeza uelewa juu ya ualbino IAAD duniani uliofanyika Kibaha mkoani Pwani, Mollel amesema mahakama inafaa kutoa hukumu kali kwa wahusika ili iwe fundisho kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya unyama kwa watu wenye ualbino.
ya kumuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii ni hali ambayo ni hatari. Watu wake wanaishi kwa kusononeka, watu wake wanaishi kwa uchungu, watu wake wanaishi kwa wasiwasi. Maana haitoshi tu kusema kwamba serikali, watu wenye albino Tanzania waishi kwa amani. Hivi tuishi kwa amani toka 2006, mauaji yanaendelea, matatizo yanaendelea. Kwa nini sasa isifike mahali rais akasema sasa basi, watu wenye albino mateso kwao mwisho, watu wenye albino kukosa amani kwao mwisho, watu wenye albino kuishi kwa wasiwasi mwisho. Maana pia unaweza ukaishi kwa wasiwasi ukapata pressure, ukafa kwa stroke, sababu hujui hatima ya maisha yako, huelewi sasa.
Kwa upande wake, kaimu katibu tawala mkoa wa Pwani Shangwe Twamala amesema kuwa wakati wa maadhimisho hayo huduma mbalimbali zinatolewa ikiwa ni pamoja na upimaji wa saratani ya ngozi, utoaji miwani, kofia na mafuta maalum kwa ajili ya kuzuia ngozi kuathirika, upimaji wa tezi dume sanjari na kansa ya kizazi.
Tunao wenzetu wao Ocean Road ambao wanapima kansa ya ngozi, lakini pia wanapima kansa ya kizazi na tezi dume. Kwa hiyo sasa watu wote sio tu albino, lakini pia wakazi wa mkoa wa Pwani wenye hayo matatizo pia wanakaribishwa kuja kupima.
Na wale watu ambao wanashukiwa, unajua ndugu zangu, hata mmoja angeshahukumiwa kunyongwa hadi kufa, hili tatizo lingeishaga. Sasa unaanza kuanzia mauaji yalipoanza, matukio haya yalipoanza toka 2006, ni nani tuliwahi kumsikia mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au mahakama kuu imewahi kutamka kwamba amehukumiwa ndugu fulani bini fulani kifungo cha maisha kwa sababu ya kuchukua au ya kukutwa na kiungo ama mkono cha mtu mwenye ualbino? Wapi? Haipo. Lakini hebu leo rais atamke, atamke tu, amwambie mwenye mahakama, kwa mama muhimili, niendeshe kesi zilizoko mahakamani, walioko mahabusu kama wapo, sasa endesha haraka, wakihukumiwa. Lakini tunahitaji pia kuona, kujua mtandao huu ulipo, hawa watu wako wapi, walianzia wapi. Unaweza ukatibu huku juu, lakini kidonda kiko ndani. Sasa tafuta kutibu juu, lakini anzia huku ndani.
Maadhimisho hayo hufanyika kila mwaka duniani ambapo kilele chake huwa tarehe 13 mwezi wa Juni. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.